Mheshimiwa Naibu Spika, waganga wa jadi wanayo nafasi kubwa ya kutoa mchango wao katika mapambano na vita hii ya kuwalinda ndugu zetu wenye ualbino. Hivyo basi, ni wajibu wao kushiriki kukemea vitendo hivyo mauaji na kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuthamini maisha ya kila mtu bila kujali hali ya maumbile yake. Mheshimiwa Naibu Spika, niwasisitize waganga wa jadi nchini kote washiriki kamilifu katika kampeni ya kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Wakati umefika kwenu nyote kushirikiana na serikali katika kutokomeza imani potofu zinazochangia mauaji haya. Ninawasihi sana, elezeni wazi kwamba hakuna tiba wala mafanikio yanayoweza kupatikana kwa kutumia viungo vya watu wenye ualbino. Badala yake, matendo haya yanavunja haki za binadamu na kumomonyoa utu wetu kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lifanye usajili wa waganga wa jadi na vituo vyao sambamba na aina ya huduma wanazoitoa kwa wateja wao ili kuweza kudhibiti huduma holela isiyofuata misingi ya utu na haki za binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa Chama cha Waganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania CHAWATIATA kiwakatae na kuwatenga waganga wa jadi wanaotumia njia za imani potofu, ramli chonganishi, ikiwemo kutoa masharti ya kufanya mauaji ya watu wenye albino ili kufanikisha mahitaji ya wateja wao. Vile vile toeni taarifa kwa mamlaka husika ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kuwa viongozi wetu wa kimila wana nafasi kubwa sana katika jamii na wanakuwa nguzo muhimu katika jamii kwa karne nyingi. Viongozi hawa wanaheshimika na kusikilizwa na jamii na wanao uwezo mkubwa kuhamasisha na kuongoza mabadiliko. Kwa kutambua nafasi yao pekee, ni wasihi viongozi wa kimila, machifu nchini kote kutoka kila kona Tanzania washiriki kamilifu katika kukemea na kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaomba viongozi wetu wa kimila wakiwemo machifu washirikiane na serikali kwa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama pindi wanapopata fununu na mipango au vitendo vya mauaji ya watu wenye albino kwenye maeneo wanamoishi. Mheshimiwa Naibu Spika,